Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Darasa letu tulikuwa tukiendelea nalo kabla ya kusafiri ilikuwa ni masala ya kutayammam, ila tu kidogo tulianza tukaingia kuelezea ni nini kutayammam. Alhamdulillah, yahdikumullah aslih balakum. Na moja katika mambo ambayo kwamba nimeyakuta na hakika na hapa pia yaendelea ni kuwa Waislamu wengi hatujui kutayammam. Tupende tusipende, au tutake tuize. Unajua, tuseme ni ukweli, sisi Waislamu wengine dini ni twaiga, hatukuisoma. Manake lao ukamsimamisha Muislamu ukamwambia hebu swali, akaswali, akamwambia hebu nielezee ni mambo mangapi ni lazima katika hii swala uliyoswali ambao ni lazima uyafanye, itakuwa mtihani baba. Ni kweli si kweli? Lakini twendeni si haba, alhamdulillah, kwa watu waswali. Sisi tutasema si haba, alhamdulillah, watu waswali. Lakini je, wewe yatakiwa utosheke kuwa waswali au yatakiwa ujue kwamba uswalivo ndivyo? Wajua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotwambia swallu kama raaitumuni, swalini kama mulivyoniona mimi ninavyoswali. Manake tujaribu kuigiza swala yake, hatutoweza kuiswali swala yake. Wajua kuna vitu vingine waweza kufanya kama, lakini haiwezekani kuwa ndio imekuwa. Mwambie hii kama ile, lakini si kila kama ndio. Hata pale Waswahili waliposema nani kama, hata kama hakuna. Sijui mmenifahamu? Waswahili hukwambia nani kama mama. Hakuna kama mama. Huyo kama hakuna, je mama mwenyewe? Huyo kama hakuna, je mama mwenyewe? Manake mama ni mama tu, licha kuwako yeye, hata kama yeye pia hakuna. Sio yeye kama yeye, sio yeye kama yeye. Kwa sababu hii nikikwambia pete hii kama yako, imemaanisha hii yako, hii ni kama yako, lakini hii sio yako. Sasa hata hiyo kama yeye pia mama hakuna. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema laisa kamithlihi, sio kama yeye, hata huyo kama yeye, sio yeye, licha kuwa kuna yeye, hata ambaye kwamba afaa kuambia huyu kama Mungu hakuna pia wakufaa kuambiwa kama Mungu. Sijui umenifahamu hapa? Naam, sauti wengine hata hawasikii. Tumefahamu hapa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ataka sisi tuswali swala kama yake, sio yake, yake hatuiwezi, lakini angalau iwe ngai ambiwa swala hii ni kama swala ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tutaiswalije? Kwa kusoma kwa wale walioweza kumuona. Alhamdulillah, maswahaba wametuelezea Mtume alikiswali hivi, Mtume alikiswali hivi, Mtume alikiswali hivi, Mtume alikiswali hivi, Mtume alikiswali hivi. Basi soma. Sasa wewe hutaki kuisoma hiyo swala. Sasa katika swala Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema miftahu sala at-tahur, ufunguo wa swala ni tahara. Riwaya nyingine ni udhu. Sasa udhu tukaueleza udhu namna ya kutawadha mwanzo mpaka mwisho, alhamdulillah. Sasa huwezi kutawadha, saa nyingine mtu hufikia hawezi kutawadha, na kutoweza kwa sababu ngapi tulieleza? Mbili. Ima maji hakuna kabisa, hakuna. Hii yaitwa faqdul hissi, Kukosekana maji, maji hayapatikani asili. Saa ingine maji yako, lakini wewe mwenye kutawadha hufai kugusa maji, ima una kidonda, ima ni mgonjwa, yani wasikia baridi. Jamani, kuna baridi, kuna baridi. Kuna saa ingine wafikiria kwenda choni, si kwa ajili ya choni, wafikiria kwenda kupambana na yale maji. Yani wewe ile baridi iliyoko, yale maji yanavyokuwa moto mpaka unaisikia nyama inaanza kuiva iva hivi. Kuna baridi, kuna sehemu kuna baridi. Tushukuruni sisi huku. Na huku nako kuna joto. Saa ingine maji ukiyafungua, kuweni makini usiingie chooni wewe ndo wa kwanza, watu hawajaingia ukajifungulia ile arabia tu ukaruka ukakuta nyama imeshakuwa kitoweo. Maji wa moto na pipe za chuma hizi hata kutoa ngozi, na maji ni haya ya chumvi, zidi kuwa moto. Ngama yakiwa wenzetu na maji utafikiri mineral water. Ala kulli hal. Sasa wewe huwezi kutumia maji kwa sababu moja katika mbili, hakuna. Au maji huwezi kuyatumia ima katika kiungo cha kutawadha kuna kidonda na umeambiwa na daktari ambaye ni hodari kwa maradhi kama yale na anajua umuhimu wa kutawadha. Ndugu zangu, hapa mimi hupakariri sana. Sio kila daktari akikwambia usifunge ukasema mimi daktari ameniambia usifunge. Ulimuelezea umuhimu wa kufunga? Maana pengine daktari mwingine, mimi kuna mtu ameniambia alikuwa hafungi Ramadhani, nikamuuliza kwa nini hufungi? Ah, nakwenda hospitali daktari ameniambia nitumie dawa kwa siku mara ngapi? Kwani kwa siku mara tatu lazima mchana? Usiku si siku? Kwani ukila dawa saa 1 ya usiku, saa 6 ya usiku, saa 10 ya usiku, hukula mara tatu? Umekhalifu maelezo ya daktari. Daktari amekwambia kula dawa moja mara tatu, muhimu usile tatu mara moja. Katika hesabu moja mara tatu ni ngapi? Na tatu mara moja ni hiyo hiyo, sio hesabu, ila katika kutumia ni tofauti. Usiambiwe moja mara tatu ukasema moja mara tatu ni tatu, tatu mara moja ni tatu, ukala tatu mara moja badala moja mara tatu, tutakupeleka kikoani. Kitaka kujua tofauti ya moja mara tatu na tatu mara moja, tumia msahala ulioambiwa utumia moja mara tatu ndio utajua tofauti yake. Sasa si kila daktari jamani, ni daktari atakueleza maelezo yake, lakini we mueleze daktari, mwambie bwana, sisi ni Ramadhani na Ramadhani mchana ni lazima tufanye nini? Wengine wakwambia ah, wajua Ramadhani wa Ramadhani sasa bwana, mimi sitoweza kula mchana. Usione haya, mwambie Ramadhani sisi ni lazima tufanye nini? Tufunge. Oh, it's okay. Sawa, kama ni hivyo utakula usiku. Umeona? Ilikuwa ashamsingizia daktari, amwambia asifanye nini? Asifunge. Na daktari hajamwambia usifunge. Daktari amekwambia hizi dawa tumia kwa siku mara ngapi? Mara tatu. Mwingine akwambia daktari ameniona mimi na alsa, akanambia bwana, lazima nitumie dawa kwa siku, sifai kukaa na njaa. Hufai kukaa na njaa. Kwani afungaye ukaa na njaa au amefunga? Hebu mtu anambie mimi leo, mtu Ramadhani ukimuuliza boss, au wale wafunga Jumatatu na Alhamisi, ukimwambia bwana karibu tule, atakwambiaje? Mimi nimefunga. Atakwambia mimi nimekaa na njaa. Ukilisikia jitu sema mimi nimekaa na njaa, halijui umuhimu wa kufunga. Hakuna afunga wako, mimi nina njaa, mimi nina njaa. Wewe ushawahi kulalamika Ramadhani wewe una njaa? Kwa sababu wajua Ramadhani si wakati wa kufanya nini? Wakula. Mtu hulalamika njaa akijua kwamba yeye afaa kufanya nini? Nyi hamuko. Afaa kufanya nini? Kula. Lakini ukijua wewe hufai kula utasema mimi nimekaa na njaa? Ah, mimi najua sifai kula. Njaa utaisikia wakati kuwa wewe wafaa kufanya nini? Kula. Na ndio kaona ikiwa magharibi tayari kumeadhiniwa kwingine, usikie mbona huyu wetu adhini bwana? Kwa sababu sasa wajua yafaa kufanya nini? Masaa 12 amekaa yeye halalamiki, lakini ashasikia muadhini wa Sarigoi, Mbona shibu vipi bwana yule? Kumbe mwenyewe mwadhini wetu Ashrafu mwanzo huyo ala yeye. Manake misikiti mingine baba, usipokula wewe mwanzo, ukimaliza la ilaha illallah, ukiangalia hakuna tenda, kuna chochote, jamaa shazimaliza zote. Sasa afadhali uanze wewe mwanzo. Au adhini umezishika mkononi, waila utamaliza kuadhini hakuna chochote, licha kupata sambusa hata tende huipati. Sasa na saa nyingine sasa utakwenda kwa daktari wa vidonda. Daktari atakwambiaje? Hichi kidonda tahadhari kisiguse maji. Sawa? Tuko hapa. Wewe mueleze yule daktari, mwambie daktari, lakini sisi tuna kwa siku lazima tuswali mara ngapi? Mara tano. Kwa siku tunaswali mara ngapi? Mara ngapi kwa siku? Mara tano. Maana wengine ukiwaambia hivyo atakwambia hivyo hivyo nne. Ajue. Kwa siku tunaswali mara tano. Na hii swala hairuhusiwi kuswali ila ukiwa na wewe umefanya nini? Una udhu. Na udhu hupati ila kwa kutawadha. Na kutawadha kwa kutumia maji. Sasa utegemea, kuna watu lazima watawadhe mara tano, kuna watu tawadha mara mbili, kuna watu hutegemea wewe hali yako, hutegemea wewe mwenyewe. Sasa na mimi siwezi kuswali bila kidole cha mkono, ni lazima nikioshe. Oh, kama hivyo, lakini usichezee chezee maji. Umeona? Ukimuuliza mtu mbona uoshi mkono? Ah, daktari ananiambia nisiguse maji. Ulimweleza kutawadha, kutawadha ni muhimu. Alijua daktari hilo? Chezea maji na huko ukasugue na maji goro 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 uzengena na msasa kabisa. Sasa saa ingine sisi twahukumu maelezo ya daktari bila ya sisi kumueleza ule daktari mambo yatakiwavo. Ukamwona mtu haoshi kiungo chochote. Sasa ni lazima tutawadhe. Imeshindikana kutawadha, replacement ya udhu ni tayammum. Tayammum ni kutumia mchanga. Mwenyezi Mungu asemaje? Fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, musipopata maji, kwa maana musipoweza kutumia maji, ima kwa kuyakosa au kwa kuwa hayafai nyinyi kuyatumia, kusudieni mchanga uliokuwa tahara, mutayamamu. Lazima iwe ni mchanga. Mchanga manake kama madhehebu ya Abi Hanifa wao chochote ma ala al-ardhi, mti waweza kutayamamia, ukuta, tiles, yani wao muhimu hichi chatokamana, asili yake chatokamana na nini? Na ardhi, twende. Lakini jamhuri ya wanazuoni lazima mchanga. Chokaa haifai, si yatoka ardhini. Simiti haifai, wao kwao hata ukaa. Na wao wamechukua hadithi iliyokuwa sawa sawa isokuwa na wasiwasi. Kwa hiyo jamanini, asoweza kutawadha ni lazima atafute replacement, sio ajiswalie tu hivi hivi. Ni sharti gani za kutawadha? Inshallah kesho usichelewe, nije nikuelezee. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Sharti za kutayamamu sio kutawadha. Sharti za kutayamamu tutazielezea kesho inshallah.